Aliyewahi kuwa kocha wa Yanga Sead Ramovic alisema ligi yetu haina ushindani huo. Kwa kile ambacho kwa hivi sasa kinachoendelea, ligi yetu ina ushindani kiasi hicho?
Yeye alizungumza, anafahamu kwa sababu alikuwa kwenye jiko, anajua kinachoendelea. Na ndio maana alitamka maneno yale na watu wengi walimlaumu. Unajua Watanzania sisi ni watu wa miemko sana. Yaani kitu kikitokea huwa tunakichukua, alafu baadaye unasema kumbe siko. Unajua wakati ule ameongea kuna mambo ya mapenzi yakaingia. Kuna watu, baadhi ya watu wa Young Africa walimuunga mkono, lakini kuna watu upande wa pili wakawa wamechukia, kama hata maafisa habari waliweza kuongea kwamba naidharau ligi yetu, ligi yetu imefanya. Lakini alichozungumza ni ukweli. Ukitaka kuangalia udhaifu wa ligi yetu, Singida walikuwa wanafundishwa na kocha ule Kidevu Uchebe, alikuwa anafundisha timu. Sio alikuwa anafundisha timu. Hebu unaweza kuniambia sababu kubwa ambayo ilisababisha yule mwalimu aondoke?
Singida jana walitoa taarifa kwa umma.
Walitoa hiyo sababu, ina mashiko. Kwa sababu kuna mwalimu alikuja alifundisha Singida. Alitoka Germany yule. Wakacheza na timu moja ya Misri wakashinda goli moja. Walimweka kitimoto. Ukiangalia CV ya yule mwalimu na hawa viongozi ni tofauti. Yule mwalimu ana CV kubwa. Akasema ndio mara ya kwanza naona katika dunia ya mpira timu imepata matokeo, unawekwa kitimoto kwani timu yetu imeshinda ushindi. Na wewe ndio unacheza kwa mara ya kwanza katika mashindano ya kimataifa. Yaani hapo tutajua kabisa watu wanaongoza mpira si, wengi waliokuwepo mle si watu wa mpira. Unajua football, dada yangu, unatakiwa kwanza uwe umeicheza, na kama hujaicheza ulikuwa unaipenda toka shuleni. Sio lazima ukacheze kuwa mkubwa zaidi, lakini wakati uko shuleni uwe unaupenda ule mpira. Wewe utaupenda mpira, utaufuatilia mpira. Lakini wewe umekosa kazi ya kufanya. Ulikuwa wewe shuleni hata watu kuna watu hapa unashangaa kama kiongozi unasema mbona huyu jamaa shuleni alikuwa hata mpira upendi, leo amekuja kuwa kiongozi wa mpira. Yaani amekufuata pale kwa sababu kuna maslahi ya mpira. Sasa huyu umemwambia tu nenda kakae pale kaisimamie timu yangu. Hata mpira alikuwa hajui kwa sababu anakuja ku control pesa yako. Alafu huyu mtu baadaye hata matokeo yakitokea yeye anasikiza maneno ya watu, kocha mbovu, na yeye ala mashabiki anayabeba. Unaenda kumhukumu mwalimu ambaye unajua kabisa huyu mwalimu, yani ile CV yake ukiangalia wewe uipate hata robo, lakini anatukana. Na ukitaka kujua kama soka hili linatengenezwa, kuna watu wanatengeneza mipango. Hebu niambie, rais wa FIFA aliyepita Bwana Blatter aliwahi kuongea, soka yote duniani inachezwa na watu maskini na inachezwa na watu ambao hawajapata elimu kubwa, yani ni watu wa kawaida, lakini ndio biashara kubwa duniani. Wakatenganisha department, wakasema sasa ili kuilinda, kwa sababu pesa sasa hivi mpira umekuwa biashara, tuwaweke watu ambao wataimanage ile pesa isitoke, kwa ajili mtendaji mkuu ambaye atakuwa na level ya kuwa na degree ya utawala, lakini tutakuwa na mhasibu, twende kisheria, mhasibu ambaye anaweza kuicontrol pesa ya mpira. Tutakuwa na afisa habari na masoko ambaye atacontrol, mwenye taaluma ya habari pia mwenye taaluma ya mambo ya masoko hii. Lakini position zozote mtu anaruhusiwa kugombea. Tanzania leo mmeweka president wa shirikisho lazima awe na level ya degree. Samuel Eto'o degree kapata wapi? Michel Platini alipata wapi degree? Leo unamzuia Mbwana Samatta hawezi kuwa rais wa FIFA, wa shirikisho la soka Tanzania kwa sababu tayari mshaweka masharti. Hiki ni kikundi cha watu wachache wanasema hapa watu wa mpira wasiwepo. Hilo ni kuwatoa watu wa mpira wasiwepo kabisa katika mpira. Unataka mtu akae pale na degree yake ya uchundo aje pale aongoze mpira, lakini mwenye mpira wake umeweka. Mbwana Samatta acheze, aanguke, afanyaje, hawezi kuongoza soka la Tanzania kwa sheria tulizoziweka. Na ndio maana watu wanashangaa, mbona sheria ya rais wa FIFA wa TF wa shirikisho mmeweka sheria ngumu ya kuwa mtu mwenye degree? Kuna nini hapa? Maana kuna kikundi cha watu watatu ambacho hiko ndio kinayumbisha mpira. Hiko sasa ndicho kinakuwa sheria ya kusema kwamba tuwe hivi, tuwe hivi. Utasikia siku utakwambia rais wa shirikisho lazima awe na PhD. Mtu akishakuwa na PhD atakuja kusema na PhD. Awe na degree hizi, awe doctor, aongoze mpira. Haya, huyu dokta wa meno anang'oa meno, unamwambia kwenye mpira ataongoza huu mpira?
Inafikirisha.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo lazima watu wa habari, lazima hili swala tunatakiwa tulipigie kelele sana. Tusipolipigia hili kelele, hii soka inaanguka. Watu wamebaki na ushabiki, lakini ukiangalia soka ukizama kwa ndani hakuna kitu kinafanyika.
Baadaye tunaenda kushuhudia draw mnyama Simba katika hatua ya robo finali. Anaenda kumjua sasa mpinzani wake. Namna ambavyo anavyoitazama Simba kwa hivi sasa na wapinzani wake ambao wanatarajiwa Timu mojawapo akichaguliwa, unaiona Simba maeneo gani zaidi?
Ukirudi tena upande wa pili, Simba wana experience sana ya mechi hizi za kimataifa, zile mbinu wanazifahamu, na kihistory Simba wao toka miaka ya nyuma, toka miaka 80 ambao tulikuwa tukiangalia, wao walikuwa wana uzoefu wa kucheza mechi za kimataifa. Mfano na kutolea mwaka 85, Simba walikuwa wakicheza na National Ahly ya Misri. National Ahly ya Misri walikuwa na wachezaji 9 wa timu ya taifa ya Misri. Na wakati ile draw inapangwa kwamba Simba wanacheza na National Ahly ya Misri, kila Mtanzania alikuwa anajua kabisa kwamba Simba anafungwa chini ya goli 6. Lakini walicheza pale CCM Kirumba, Simba wakapata matokeo ya magoli 2-1, sio? Na alifungwa na Mtemi na Zamoni Mogela. Na ambao ukiangalia hata kwenye Simba washirikishwe hao ni wachezaji ambao wana historia yake kwenye Simba. Na hata wewe nikikuuliza sasa hivi unamjua Mogela Mtemi Ramadhani, labda unamuona yule pale, au umjui uwezo wake ulikuwa vipi. Sasa kwa uzoefu huu walikuwa nao, tumewaona katika miaka 4 wamecheza robo robo. Unajua mashindano ndio uyazoea. Yaani ushiriki. Unajua kama sasa hivi tunakwenda katika AFCON. Tunavyokwenda tunapata uzoefu, tusikimbilie kutaka kwenda kucheza kwenye hatua labda ya 16 bora haraka. Yaani tunavyokwenda tunafungwa, tunarudi, tunakwenda, tunazoea. Simba walivyokuwa wakishiriki mashindano miaka 4 ile ndio wamepata uzoefu wa kushiriki mashindano. Ndio maana hata wakati Azam wanaondolewa kwenye mashindano, mimi nilikuwa napinga kumshutumu Azam moja kwa moja, kwa sababu bado ya mashindano anatakiwa ashiriki mara kwa mara. Au kwa sababu Simba hao wenyewe na Yanga wameshiriki haya mashindano muda mrefu. Tunaweza kusema hizo ndio timu Tanzania zimecheza mashindano ya kimataifa mara nyingi kuliko vilabu vyote vya Tanzania. Lakini wao mara nyingi walikuwa wakitoka mapema, lakini walikuwa wakijifunza. Kwa hiyo leo Simba wameanza kufika robo finali na Yanga kiu ile wakaona kwa nini Simba wanaweza na wao wakafanikiwa. Sababu Simba walikuwa wanaofuata Yanga, Yanga walikuwa wanafuata Simba kwamba hawa mbona wanafanya vizuri. Kwa hiyo ili ushiriki mashindano, wameshafika robo, huenda wakacheza nusu finali. Usione ajabu hilo, kwa sababu wameshakuwa na uzoefu sasa, wanajua mbinu. Unajua mpira wetu wa Kiafrika una mbinu ya ndani na nje, hiyo tunajua. Kwa hiyo washaanza kujua kwamba ukienda ugenini unatakiwa ufanyeje ili usiathirike. Hiyo ni uzoefu. Zamani watu walikuwa wanakwenda tu, walikuwa unaona, walikuwa tu wanakwenda, lakini walikuwa, lakini na uhakika kwamba Simba wanaweza wakafanya vizuri kama watakuwa wametulia, wanaweza wakafika nusu finali.
Mwalimu Fadlu Davids anaonekana kama ni star ndani ya Simba. Kwa muda mfupi Simba inafanya vizuri. Ameiweza kuwakamata wapi wachezaji wake?
Kwa jicho la ufundi, unajua huyu mwalimu amekuja na mbinu ambayo kaweka pamba kwenye masikio. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hapo walikuwa washabiki walikuwa hawataki kabisa wacheze. Lakini mwalimu aliweka pamba. Na ukitaka kufundisha mpira hapa, kama ukiweka pamba hivi na viongozi wako wakawa na wewe, utaweza kufundisha. Mwalimu alichokifanya yeye ameamua kuitengeneza, na alijua ile timu ni wachezaji wapi ambao ni muunganiko. Na kila mwalimu ana falsafa zake, ana akili yake ya kutengeneza timu ambayo ni mpya. Yeye alichokifanya aliamua kuwatengeneza ili kuwaweka pamoja kama familia. Na ndio maana hata katika institute ya Chasambi utakuja kuangalia ile ni mwalimu mwenye akili sana. Alijaribu kutomtoa mchezoni, alijaribu kukaa naye. Yaani mwalimu anakuwa mzazi, hutakiwi kufoka. Yaani unapofoka wachezaji unawatoa mchezoni. Kwa hiyo mwalimu huyu kitu ambacho amekijenga yeye ni kuwatengeneza wachezaji kuwa pamoja, kuwa na upendo. Hiki ndio kilichowafanya sasa yeye awe star. Na hiki alikifanya hata Klopp wa Liverpool, kwamba yeye aliwatengeneza kwamba kama familia. Ukiwatengeneza wachezaji kama familia wawe na upendo, wasichukiane, umewin. Lazima utafanya vizuri timu yako. Na wale mchezaji hata anayekaa bench anaweza kukuuliza mwalimu, kwa nini mimi nakaa bench? Uwezo wa kucheza ninao, na atakwambia iko siku utapata nafasi, wewe unaweza sana. Mchezaji yote ukimwambia wewe unaweza sana, anakuwa na ile morali. Fanya bidii, una makosa haya, jirekebisha, nitakupa nafasi. Kabla hujampa nafasi, kesho mwalimu anakaa na mchezaji wake anamwambia kesho nakupa nafasi, utacheza position hii na kuamini utacheza kama wengine. Mchezaji anacheza anasema mwalimu mimi ameniamini. Lakini ukisema huyu kapiga simu, na hii ni tatizo ambalo Chairman anapiga simu, huyu kacheza vipi, mwalimu unamtoa kwenye njia. Lakini nafikiri Simba walikuwa wakimwangalia huyu mwalimu, je, ataweza? Kama hawezi tutafute njia zile zetu mbadala za kutoka. Lakini naona yeye amewawin viongozi, amewawin mashabiki. Yeye amepata ushindi, anaendelea kwa star.
Shukrani sana mshauri.
Asante sana. Asante sana.